Haya yameendelea kumomonyoka, na sasa baadhi ya takwimu zitokanazo na kazi zetu za kutokusimamia taasisi za familia na malezi kwa uchache kabisa ni kama ifuatavyo. Acha ukatili wa watoto mtandaoni. Ukatili wa watoto pia unashuhudiwa kwenye ngazi ya familia na jamii. Kwa mujibu wa taarifa ya makosa ya ukatili wa kijinsia na unyanyasaji kutoka Jeshi la Polisi kwa Januari hadi Disemba 2022, jumla ya matukio ya ukatili kwa watoto yalikuwa 12,163, wavulana 2,201 na wasichana 9,962, ukilinganisha na matukio 11,499 kwa mwaka 2021, sawa na ongezeko la matukio 664, asilimia 5.8. Haya ni yaliyoripotiwa, mengi hayaripotiwi, yanafichwa. Aidha, matukio yaliyoongoza ni ubakaji 6,335, kulawiti 1,557 na mimba za utotoni 1,555. Mikoa yote ina hizi takwimu, lakini tulichukua mikoa michache ambazo takwimu zake zilikuwa juu, na nieleweke, kuwa juu kwa hizi takwimu sio kwamba wao ndio wakosefu sana, ni mifumo yao inafanya kazi vizuri na watu wao wanauelewa, sasa wanaenda kuripoti. Yule ambaye takwimu ziko chini anaweza akawa na hali mbaya sana, matukio yanatokea tu huko, watu wana ujasiri wa kuripoti na wala hawaelewi. Mpaka tuhakikishe kwamba mifumo yao iko vizuri, ndio tutasema mifumo hii inaweza kufanya watu wakasema, wakajitokeza. Ndio maana sasa hii sufuri tunayoiona ni sufuri ya ukweli. Kwa hiyo tuangalie kwa mikoa hii nitakayoitaja iliyokuwa na takwimu za juu, kama vile ni ishara pia ya kazi kubwa inayofanywa katika mikoa hiyo ya kuwafanya wananchi waweze kuelewa na kujiamini kuripoti. Hii ni pamoja na ifuatayo: Arusha matukio yalikuwa 728, Mbeya matukio 710, Kinondoni matukio 681, Tanga matukio 607 na Mwanza matukio 595. Lakini ndugu zangu, tukumbuke hizi takwimu tunazozisema hapa, asilimia 60 haya matukio yanafanyika majumbani na wanaofanya ni ndugu kabisa wa karibu, tena wa damu. Nikisema wa damu, humo humo kuna wengine ni wazazi. Na haya mengine asilimia 40 yanafanyika nje ya familia, katika maisha ya mtoto akiwa anaenda kwenye shughuli mbalimbali za maendeleo yake, kama ni shule, kama ni safari ya njiani. Kwa hiyo ndugu zangu, sisi watu wazima tuwalinde watoto kwa kuacha tabia za kuwafanya watoto wawe exposed kwenye maswala ambayo yataharibu maadili na makuzi yao, lakini tunadhani ni sifa, ni ujanja, ni mjini mjini. Huyo dunia inamsubiri, atakapokuwa mkubwa ataieleza dunia yeye ni nani. Anataka kwenda kufikia hatua fulani ya maendeleo, watu wanarudi kwenye rekodi zake ambazo mama yake na baba yake ndio walizibandika mtandaoni. Itamgharimu na wakumlilia utakuwa huna. Hata kama kuna michezo, mtoto anafundishwa sanaa za michezo, kuna sanaa zake za kufundishwa kwa umri wake katika mazingira fulani, kwa matumizi sahihi, chini ya taasisi rasmi zilizosajiliwa, mtoto huyu kufundishwa hicho. Tusiwe kila mzazi ni mwalimu wa kila kitu kwa sababu ya mazingira ya kutaka awe wa kisasa, sijui awe nani, tutawapoteza watoto. Nikumbushe tu kwa habari ya kumlinda mtoto, sheria ya mtoto ipo, tutaiboresha na kuna kikosi kazi tunashirikiana na BASATA. Nashukuru wale ma DJ na ma MC na washereheshaji ambao wametuunga mkono. Mungu awabariki, wamesimama kwa nafasi yao kuhakikisha kwamba kazi zao sio uwanja wa kuwafanya watoto wapotee. Wengine waunge mikono, wakiwepo wasanii mbalimbali, na nyinyi ni wasanii wote, nashukuru mmeunga mkono FAGDI
Foundation for Ambassadors Gender Development Initiative.
Nyinyi ni mabingwa.
Kwa sababu sitarajii Mwanafagdi ambaye ni msanii, ambaye ni balozi, nitamkuta sehemu anayafanya haya ambayo hayafai kwa mtoto. Natarajia nyinyi mtakuwa mabalozi wema huko mliko. Kwa hiyo wasanii wengine wote sio ombi, kila mtu ajishape, awe chanzo cha baraka kwa yule mtoto ambaye yuko mbele yake, awe chanzo cha baraka kwa sheria ya mtoto. Kinyume na hapo, tutakuwa tunatafuta kulaumiana pasipo sababu, huku sisi tunasema tunalinda watoto. Aheri lawama kuliko fedheha ya watoto wetu kuingia katika safari ya yule mwovu ambaye tunampiga vita anaitwa Ibilisi, kwa sisi wenyewe kuchochea afike huko.